E bwana, wakati wasanii wengine ambao wamesainiwa katika record label tofauti tofauti hivi karibuni, akiwemo Zuchu ambaye amesainiwa katika record label ya WCB, yeye ameweza kuachia EP yake, na tukamwona pia Tommy Flavour ambaye amesainiwa katika record label ya Kings Music, yeye pia ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Omukwano, au sio? Ya Omukwano ni ruha fulani hivi ya huko Uganda, ni Kiganda by the way, na ni ngoma fulani hivi ambayo imetulia kwa kweli. Sasa wakati huo Harmonize yeye wa kwake amekuwa ni wa tofauti kidogo, kwa sababu tunajua kwamba Harmonize pia na yeye ameweza kusaini msanii mpya hivi karibuni ambaye anaitwa IBRAH, na wasanii hawa wote watatu kutoka katika record label hizi tatu wamekuwa mara kadhaa wakishindanishwa sana. Wengine ambao wanasema Tommy Flavour ni balaa, kuna wengine ambao wanasema Zuchu ni balaa, kuna wengine ambao wanasema IBRAH ni balaa. Kila mmoja ana chaguo lake. Ya, kila mmoja ana chaguo lake. Binafsi mimi hapa nilipo sina chaguo, wote naona ni wakali na wote wanafanya vizuri. Sasa kila mmoja hapa naona ana tekniki zake za kumfanya msanii wake awe mkubwa. Tukianzia na Diamond, yeye kidogo amekuwa ni wa tofauti kwa sababu anaonekana anatumia nguvu nyingi sana kumpromote Zuchu, na Zuchu kwa kweli nguvu inamkubali kwa sababu tunaweza kabisa kuona kwamba matunda kila siku ambayo anazidi kuyafanikisha ni mengi zaidi, au sio? Ya, tunaona amepata ubalozi wa Pepsi, tumeona amefanya mambo mengi sana, rekodi tofauti tofauti ameweza kuzivunja, kufikisha sijui subscribers 100,000 ndani ya siku 7, kuwa mwanamke wa kwanza kufanya hicho kitu Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba nguvu ambayo anaitumia Diamond ina malipo yake au matunda yake tunayaona. Sasa wakati huo ni kwamba yeye Harmonize ni wa tofauti kwa sababu yeye msanii wake huyu badala ya kutoa EP, yeye ameamua kumfanyisha korabo na wasanii tofauti tofauti ambao wapo hapa Afrika Mashariki. Kama tunavyojua kwamba Zuchu yeye katika ile EP yake kuna wasanii wawili ambao kawashirikisha. Kuna Mbosso ambaye pia ni msanii wa record label ya WCB, lakini vile vile na mama yake ambaye ni Khadija Kopa, au sio? Ya, ndo Zuchu kawashirikisha. Tommy Flavour kamshirikisha bosi wake ambaye ni Alikiba, lakini msanii wa Harmonize hajamshirikisha mtu, kaweza kutoa wimbo wake mmoja ambao unaitwa Nimekubali. Ni wimbo fulani hivi ambao kwa kweli ni mkali. Tuache ule unafiki, huu wimbo ni mkali. Wadada wengi wanaonekana kukubali, na nikipita kule kwenye mitandao ya kijamii unakuta kabisa kwamba ingoma inavyoonekana ni kwamba imepenya masikioni mwa watu. Sasa Harmonize ameamua kuingia na tekniki nyingine, na sasa hivi katangaza balaa kule kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwasanua mashabiki kwamba wale wote ambao wanamkubali Harmonize, wale wote ambao wanakubali Konde Gang, wale wote ambao wanakubali Konde Music Worldwide, hiyo record label, basi wakae mkao wa kula kwamba kuna ngoma mpya ambayo inakuja kutoka kwa IBRAH pamoja na msanii kutoka huko nchini Kenya ambaye ni Otile Brown. Nadhani sote tunamjua, ni msanii fulani hivi ambaye anafanya vizuri kwa kweli. Otile Brown, wale wa Kenya, nadhani sasa hii itakuwa ni wakati wenu, huu utakuwa ni wakati wenu kabisa wa kupata kitu kizuri kutoka kwenye radha ya huko Kenya, vile vile radha ya huko Tanzania, kutoka kwa msanii mpya kabisa chipukizi wa Harmonize. Sasa hiki kitu kidogo kimekuwa ni cha tofauti na watu wengi wameona kabisa kwamba Harmonize ameamua kupita njia yake, kwa sababu right kama Harmonize naye angemlazimisha msanii wake kutoa EP, basi angekuwa ameiga upande wa pili, au sio? Ya, na watu sasa hivi mtu ukifanya tu kitu kidogo, hata kama umefanya kwa mapenzi yako, kikionekana tu kwamba kinafanana na cha mtu fulani, basi unakuwa umeiga, manake hamna ubunifu wowote ule. Na Harmonize ameamua kabisa kukwepana na hayo mambo na kuja na njia yake tofauti kabisa. Wengi nimepita hapa kwenye comment wanampa hongera sana, na wengi wanaonekana kuwa tayari kuipokea ngoma kutoka kwa wasanii hawa wawili ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Otile Brown anafanya vizuri na ni msanii mkongwe, ana nyimbo zake kadhaa ambazo hata mimi mwenyewe nazisikilizaga sana, au sio? Ya, kuna ule ambao unaitwa Crush, kitu kama hicho na nyimbo nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni msanii ambaye pia namkubali sana. Na huyu dogo ambaye pia akasainiwa katika record label ya Konde Music Worldwide ambaye ni IBRAH, na yeye pia na wimbo wake ambao naukubali mno, binafsi naukubali sana. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba game linachemka, game linazidi kuwaka moto, game kila siku watu wanazidi kuja na ubunifu tofauti tofauti, unajua zile, na wasanii wachanga wanaonekana kabisa kwamba wanashikwa mkono. Unajua hivi vitu vya kusaini wasanii katika record label mbalimbali tulikuwa Zoea kuona huko nje ya nchi, au sio? Ya nje ya nchi unakuta huko watu ndo wanasainishwa katika record label, lakini sasa hivi hiyo system iko hapa hapa nchini Tanzania, na ambao wanasainisha wasanii wakubwa si watu tu baki, bali ni wasanii wenyewe. Na ukiongelea hapa nchini Tanzania, record label ya WCB nadhani sote tunaijua jamani, yaani hamna mtu ambaye haijui record label ya WCB, hamna mtu ambaye haijui Kings Music, hamna mtu ambaye haijui Konde Music Worldwide, na ambao hizi record label zote zinamilikiwa na wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri, kwao wameamua kuwashika mkono. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye sasa hivi atamfanya vizuri, manake ana possibility kubwa sana ya kushikwa mkono na msanii yoyote yule mkubwa mwenye record label yake na kuinuliwa pia, au sio? Na kama ambavyo tumeweza kuona pia Diamond naye ameweza tena kutangaza wasanii wengine kwamba mtu yoyote ambaye ataonekana kushinda kutoa cover nzuri ambayo yuko fresh, yani cover kali ya mwanadada Zuchu kwenye nyimbo zake mbili ambazo ziko kwenye EP yake ya I Am Zuchu. Wimbo wa kwanza ni Wana na wimbo wa pili ni Kwaru. Kwa mtu yoyote ambaye atajitokeza na kufanya remix au kufanya cover za hizi ngoma, basi huyo mtu atapewa nafasi ya kupewa milioni 1, vile vile atapewa nafasi ya kuingia katika record label ya WCB. Na endapo kama CEO mwenyewe ametamka hivi, basi sidhani kama huko mbele yatakuja mambo yaanze kupindishwa pindishwa. Nadhani kabisa kwamba kila kitu kitaenda sawa, au sio? Ya, kwa vile tamko limetoka kwa CEO mwenyewe, right? Kama labda angetoa Zuchu kidogo ndo tungeanza kushtukia kwamba ni kweli kabisa atafanya hiki kitu na nini, sio zile. Lakini kwa vile kasema Diamond mwenyewe, wewe ni nani ukatae? Wewe ni nani mpaka uanze kumtilia mashaka? Kwa cha msingi ni nini? Cha msingi jaribu, jaribu bahati yako wewe kama ni msanii, wewe kama ni mtu ambaye unajikubali kwamba unaweza kuimba, fanya cover, fanya cover, shinda, sikilizia matokeo, au sio? Ya, na mimi nahisi kwamba hakuna kitu ambacho kitaenda kombo, yani kila kitu nahisi kitaenda fresh kabisa, kwa sababu ni CEO mwenyewe ndo akaweza kuongea hiyo kitu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shaka sehemu yoyote ile. E bwana, mambo yanazidi kuwa ni mengi, mambo yanazidi kuwa ni mengi mno. Wakati huo huo tukumbuke kwamba wasanii wameanza kupungua pia katika record label ya Kings Music, na bado mpaka sasa haijaeleweka kwamba ni wapi ambapo wameelekea. Nani huyu Killy pamoja na Cheed wamejiondoa katika record label Kings Music. Vile vile leo nimeweza kukuletea story ambayo inamhusu K-Tuga, msanii ambaye kabaki pale katika record label ya Kings Music. Yeye ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao unasema kwamba ni vigumu sana kuweza kuondoka pale kwa sababu anamheshimu sana Alikiba, anampenda Alikiba na anasema kwamba Alikiba ni yuko katika mikono salama, au sio? Ya, yani kwa Alikiba K-Tuga yupo katika mikono salama kabisa. Kwao anadai kwamba mashabiki waendelee kumsapoti, waendelee kumuunga mkono sehemu yoyote ambayo anakwama na nini, na vile vile waendelee kumuomba Mungu basi azidi kuwatetea Alikiba pamoja na K-Tuga waweze kufika mbali zaidi, au sio? E bwana, mimi nimekuja kukusanua hiyo taarifa chache kwamba HARMONIZE pamoja na msanii wake mpya ambaye ni IBRAH wanaenda kuachia ngoma ambayo sijui mpaka sasa jina inaitwaje, lakini ni ngoma ambayo atafanya yeye pamoja na Otile Brown kutoka huko nchini Kenya. E bwana, tuendelee kusubiria pini, nadhani litakuwa ni kali kinoma noma. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.